Ni Kitwala
Chele, uchele.
tuko hapa tukiwa Double P kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia katika Wasafi Festival leo Alhamis, ambapo Ijumaa, Jumamosi shughuli yenyewe.
Yeah. Sawia. Ndio. Jumamosi. Yes, na Jumapili.
Jumapili tutafikiria kama tuondoke au tubaki tena. Na tute vipi, tutatupa korosho, tutabaki. Tutatupa korosho, tutabaki.
Ebana, huyo ni Diamond pamoja na Dida, ambaye Dida kwa sasa hivi hatupo naye duniani kuanzia siku ya jana alivyopoteza maisha akiwa hospitalini jijini Dar es Salaam pale. Ebana, kuna mambo mengi zaidi ambapo watu wameweza kuzungumza kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Dida. Ni mtangazaji ambaye ni maarufu sana, lakini ni mtangazaji ambaye ana mchango mkubwa zaidi katika tasnia ya uandishi wa habari. Ebana, sasa video pamoja na picha pamoja na mastaa mbalimbali wameweza kutoa salamu zao za pole. Watu mbalimbali sana sana wengi wameweza kutoa salamu zao za pole kufuatia bana kifo hicho ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu Dida kwa siku ya jana. Ebana, watu ni wengi, lakini jambo la tofauti na kitu cha tofauti ni kwamba ebana, kuna mengi zaidi ambayo yameweza kuzungumzwa kuhusiana na kifo hichi, lakini kila mtu pia akiwa anazungumza au anaongea kitu chake ambacho yeye binafsi anakifahamu. Lakini kwa msanii Diamond ameonyeshwa kuumizwa sana kwa sababu kwa mujibu wa watu mbalimbali ambao walikuwa wanamfahamu Dida, lakini pia walikuwa wanafahamu pia mahusiano yao mazuri ya kazi baina ya Diamond pamoja na Dida, ilikuwa ili umuone Diamond au ili uweze kuongea na Diamond kuhusiana na labda na issue za media, kwa asilimia kubwa zaidi ulikuwa lazima uweze kuwasiliana na Dida. Yani Dida walikuwa na mahusiano mazuri sana, Dida yeye pamoja na Diamond. Kwa hiyo ikapelekea pia mpaka kwa siku ya jana, kama ulifanikiwa kupita kwenye Insta story ya Diamond, Diamond mwenyewe aliweza kuweka emoji ya kulia, lakini kwa siku ya leo Diamond mwenyewe ameweza kushare bana video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye pamoja na Dida wakiwa pamoja wanacheka kwa pamoja na maisha mengine pia yakawa yanaendelea. Sasa wakati hayo yanaendelea, mastaa mbalimbali kwetu hapa nchini wameweza kutoa salamu zao za pole kama kuonyesha ishara ya kuweza kuguswa na msiba huo. Watu wengi zaidi bana wameweza kutoa salamu zao za pole. Mmoja kati ya watu ambao pia wametoa salamu za pole, Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa salamu zao za pole, lakini Nandy pia ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kutoa salamu za pole, lakini mtu mzima pia Madam Rita ni miongoni pia mwa mastaa ambao wameweza kutoa salamu za pole, ambapo Madam Rita yeye ameandika RIP Dida, pole sana kwa your daughter, kipenzi na familia, Mungu awape nguvu, what a soul to take. Umefanya Mungu alichokutuma duniani na kwa uweledi mkubwa sana. Sauti yako will forever be remembered. Rest in peace Jembe, role model to many, unbelievable. Umeona eh? Hayo ni moja kati ya mambo ambayo ameweza kuandika. Zuchu mwenyewe ameweza kuandika inna lillahi wa inna ilahin rajun. Akaandika pale akasema, dada yetu tuko nyuma yako, marejeo yetu sote ni kwake Allah mwenye amana ya nafsi zetu. Huyo ni Zuchu ameweza kuandika bana kwenye Instagram yake. Lakini kwa upande wake Billnass ameandika, my sister, Mwenyezi Mungu akupe kauli dhabiti, pole sana kwa ndugu na familia. Umeona eh? Hao ni miongoni mwa mastaa mbalimbali ambao wameweza ku post. Diamond yeye ameposti akasema tu da, moyo wangu umeumia sana. Hivyo ndo Diamond alivyoweza bana kuposti kwenye Instagram yake, lakini kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Lakini kama ulikuwa fahamu ratiba iko vipi, pia kama BM Mbasha TV tumekusogezea pia ratiba ya mazishi itakavyokuwa, ambapo ratiba ya mazishi leo saa 6 mchana chakula kimeeliwa, ambao wamekula chakula cha mchana nyumbani kwao Sinza Shekilango pale. Lakini saa 7 mchana dua pia maalumu msikiti wa Maamul Upanga kule. Lakini leo saa 10 alasiri mazishi bana makaburi ya Kisutu kule ndipo atakapopumzishwa. Kwa hiyo sisi kama BM Mbasha TV tuseme Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na sote tuseme amina. Lakini pia tutazidi kukuupdate pia taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea, tutazidi kukufahamisha.
Jamani, kichwani
Chele, mchele.
tuko hapa tukiwa Double King kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia katika Wasafi Festival leo Alhamis, hapa Ijumaa, Jumamosi shughuli yenyewe.
Yeah. Sawia. Ndio. Jumamosi. Yes, na Jumapili.
Jumapili tutafikiria tuondoke au tubaki tena. Na tupite vipi? Tutatoka korosho, tutabaki. Tutatoka korosho.